Baadhi ya shule mjini Geita zinakabiliwa na tatizo kubwa la wingi wa wanafunzi kutokana na upungufu wa madarasa, hali inayolazimu wanafunzi wasome kwa awamu. Sauti ya Mnyonge imetembelea baadhi ya shule za msingi ya Mbugani, Kivukoni na Mwatulole na kujionea hali halisi. Shule ya msingi Mbugani ina wanafunzi 2379 na madarasa ni 12. Mbugani ina wanafunzi 2260 na vyumba vya madarasa 15, na Mwatulole ina wanafunzi 4003. Vyumba vya madarasa vilivyopo ni 12 tu. Karibu mtazamaji wa Sauti ya Mnyonge katika makala hii inayoangalia tatizo la upungufu wa madarasa. Ni asubuhi, wanafunzi wakitoka mstarini kuelekea madarasani kuanza masomo. Haya ni mazingira wanaosoma. Tatizo la upungufu wa madarasa limekuwa tatizo la muda mrefu katika shule hizi.
Tuna vyumba vya madarasa 11, vyumba ambavyo ukifanya uwiano pale unaweza kuona kwamba tuna kila chumba kimoja kinatumika kwa watoto 300 na zaidi, kitu ambacho ni hali mbaya na ngumu sana kwa watoto kukaa watoto 300 darasani. Mara nyingi hiyo imechangia sana utoro wa watoto, maana wakiona kwamba watoto wakikaa darasani na kuona kwamba hali ya hewa si nzuri, wakati mwingine wanakata tamaa ya kufika shule na kuendelea na masomo.
Darasa moja linatakiwa liwe na wanafunzi 45, lakini katika shule za mjini kuna zaidi ya wanafunzi 100.
Kwa utaratibu darasa moja kwa muundo wa Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Ufundi linatakiwa kuwa na watoto 45. Lakini ni dhahiri shahiri kwamba mnaona darasa hili la 6A sasa hivi mahali tulipo linao watoto 159. Wote wamekaa katika chumba kimoja, na kwa kawaida dawati moja linakaliwa na watoto watatu, lakini ukipita ukaangalia vizuri baadhi ya madawati wamekaa watoto wanne hadi watano. Kwa bado uhaba wa madawati upo na bado vyumba vya madarasa havitoshi katika shule zetu.
Wengi wa wanafunzi wamesababisha kuwagawa wanafunzi ili walingane na idadi ya madarasa, kusiwe na zamu mbili za masomo asubuhi na mchana, ambazo zimeonyesha kuwa mchana wanafunzi na walimu huwa ni vigumu kufundisha na wanafunzi kusikiliza kwa umakini.
Na tumeona vema watoto watumie vyumba hivyo kwa wakati mmoja, kwa sababu mchana kunakuwa na matatizo. Tunapoweka session, walimu wa mchana wale wanaokuja mchana na wanafunzi wanakuwa wamechoka na jua kali, watoto wasomi vizuri. Kwa hiyo tumeona tuwagawanye wale watoto kwenye hivyo vyumba vya madarasa 12, hawa watoto 2260 ili waweze kuvitumia kwa wakati unaofaa.
Walimu nao hupata wakati mgumu wa ufundishaji, hasa wanafunzi wanapokuwa wengi darasani.
Kuna wanafunzi 345, hili darasa la tatu, na kuna wengine bado hawajaja, na kuna wengine watoro. Kwa hiyo darasa linaweza likawa na zaidi ya watoto 400.
Changamoto ipi katika ufundishaji sasa unaipata mwalimu?
Changamoto kama hivi mnavyoona, mwalimu anashindwa kupita darasani, hata kama akisimama hapo ubaoni unakuta akigeuka huku kelele, huwezi kumjua nani anapiga kelele, huwezi hata kuwa manage watoto kama wewe mwalimu, yani unashindwa hata kupita kwa mtoto mmoja mmoja kumwangalia shida yake unashindwa.
Wanafunzi wanazungumza na Sauti ya Mnyonge, wanasema kuwa wanapata adha kubwa katika kujifunza, hasa ukiangalia wengi wao madarasani, na wakati mwingine huwa ni vigumu kumsikiliza mwalimu.
Wanafunzi hutoroka kwa sababu ya madawati kuwa machache, hewa inakosekana, watu tunakaa chini, darasa ni ndogo, hewa tunakosa, na vile vile mwalimu anashindwa jinsi gani madaftari akague kwa sababu ya wingi wa wanafunzi.
Tunaweza tukafeli mtihani, hata kushindwa kabisa kusoma. Wengine wanatoroka shuleni, wanaona hali mbaya shuleni wanatoroka.
Hali ya upungufu wa madarasa imechangia wanafunzi kutohudhuria masomo na wengine wakihudhuria hutoroka shuleni.
Tuna changamoto halisi ya utoro. Watoto wa hapa wanakuwa ni watoro sana. Kwa siku unaweza kukuta kwamba wanafunzi wale 4003 wanahudhuria watoto labda 2500 mpaka 3000, 1000 nzima wanakuwa hawako shuleni, wanakuwa wako mitaani. Pengine ni kwa sababu ya changamoto za wanafunzi kukaa chini au kubanana darasani kunamsababisha mtoto asiweze kupenda shule vizuri, na hivyo wanakuwa wanaamua kukaa mitaani na kutembea, kuzurura vichakani ovyo ovyo.
Jamii imedaiwa kuwa na mwamko mdogo katika kusaidia sekta ya elimu.
Lakini ule niseme kwamba ni uvumi potofu, kwa sababu siku zote tumekuwa na desturi hiyo kwamba tunachangia sisi kama jamii, tunachangia mfuko wa elimu, tunajenga majengo yetu kwa nguvu za wananchi, lakini hapo hapo na serikali ikiwa inatusaidia.
Jamii kwa ujumla italiona hili jambo kwamba ni la msingi, na hasa kushirikiana aidha na upande wa maafisa wa elimu au vitengo vinavyohusiana na elimu, wazazi pamoja na wazazi na walezi wakamudu pamoja kwa ajili ya kuweka hii hali nini kwa umoja.
Halmashauri katika vyanzo vyake vya ndani inategemea kujenga chumba kimoja cha darasa katika shule 7 mjini Geita, lakini pia kumetungwa sheria ndogo ya kuchangia masuala ya elimu.
Kwamba sasa hatutafika kwa sababu sasa tukikaa kubembelezana, wananchi fanya hiki fanya hiki, hawaendi. Kwa hiyo zitungwe sasa sheria ndogo, zitungwe sheria ndogo za kuchangia, na mwananchi asiyechangia atachukuliwa hatua zipi. Hiyo sheria ndogo, na nashukuru kwamba tumekubaliana na mwanasheria ameshaitunga hiyo sheria ndogo ya kuchangia mfuko wa elimu. Kwa hiyo kila mwananchi, kila jamii lazima atachangia kwenye maendeleo. Yaani huo mfuko hupo na utakuwa unawekwa zile hela kwamba sasa shule itakuwa inaangalia sasa kwamba hapa labda tuna upungufu wa madarasa. Jamii ilichangia kiasi kadhaa kwenye mfuko wetu. Kwa hiyo wanatoa, wanajenga darasa moja na wenyewe itabidi waweke vipaumbele. Haya, sasa hivi hatuna matundu ya vyoo. Wanatoa, yani watatengeneza sasa vipaumbele kwamba ni kipi cha kuanza na kipi cha kumalizia.
Mkuu wa wilaya Geita amekutana na walimu wa halmashauri ya mji wa Geita na kuwataka walimu hao pamoja na changamoto zilizopo waendelee kufundisha kwa dhati.
Hiyo ni sawa? Na kuulizeni wenzangu, hiyo ni sawa? Sio sawa. Na mtoto hawezi kufaulu wakati amekaa chini, ataandikaje? Hivi hiyo aingia akilini kweli kwa uwazi kabisa? Sasa hilo ni jukumu lenu. Au nakataa tusichangie maabara, lakini huko wanayekwambieni tusichangie maabara, wao wanao maabara mpaka kijijini, wakati huku tunang'ang'ana kujenga sekondari kwenye kata, wenzenu katika nchi hii ambako wanachangishana kila siku wana sekondari mpaka kwenye kijiji, sio kata. Kwa hiyo ina maana fursa ya watoto wao kuingia sekondari iko kubwa sana, kwa sababu hakuna shida. Kama kila kijiji kuna sekondari, kwa nini washindikana? Sasa haya ni mambo ya msingi ambayo lazima tuyaelewe, na mimi nazungumza kwa sababu naelewa na nyinyi nawapenda sana, ndio maana nazungumza ili muelewe.
Hii ndiyo hali halisi kwa baadhi ya shule ambazo Sauti ya Mnyonge imezitembelea. Sasa nini kifanyike kuhakikisha changamoto hizi zinapungua kama si kuisha kabisa?